Ninalisifu jina lako na kulishangilia kama vile unavyosema katika Zaburi, maana ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Unazungumza maneno mazuri katika Mathayo 22 ule mstari wa 32. Ni Mungu siye Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Leo ujifunue kwa watu hawa, wakakuelewe, wakakufuate, wakakutii, wakakutumikie, na roho zao watu wako wakaokolewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, tunaomba na kusujudu, tunaomba na kushangilia, ni katika Bwana wetu Yesu Kristo, na wote wenye imani tuseme amina. Watu hawa waliomkataa huyu Yesu hawako salama, hawako salama. Waangalie walivyo, wamechoka, wana njaa, kila kitu wanachokiona wao wanakula, kila kitu wanachokiona wao ni halali kwa kuliwa. Na uasi ulianzia mbinguni. Vita ya uasi wa sheria ya Mungu ulianzia mbinguni, haujaanza leo. Punga mkono kama unanisikiliza. Barikiwa sana kijana, barikiwa mama uliyeko bandani. Leo wacha Mungu wengi sana wanafikiria sana, wanafikiria sana pale walipo, wanahangaika sana, wakibuni taratibu za kumfikia Mungu, wakibuni taratibu na mbinu. Wamekaa watu wawili watatu, wanabuni mbinu ya kumfikia Mungu na wanajidanganya ya kuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Na hao watu wanaangukia kupotosha injili ya milele, kwa sababu wamemkataa Yesu, wamekataa kabisa hata uwezo aliyowapa Yesu Kristo, aliyowaachia,
Amina kabisa.
wameuasi. Wana taratibu za viongozi, hawana taratibu ya neno la Mungu na hawana taratibu ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Wanaongozwa na viongozi makanisani walio ngazi za juu kwenye taasisi.
Kabisa.
Ndiyo maana makanisa sasa hivi yamekuwa taasisi, kama ni kodi yanalipa huko serikalini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameiasi sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanalipia kodi sawasawa na serikali kwa sababu wameliasi agano la milele.
Amen.
Wameliasi agano la milele. Na hawa watu wana shida kweli. Wanawahubiri watu waingie makanisani badala ya kuhubiri injili ya Bwana ili watu wakaokolewe. Wanawahubiri, wanawagubika wimbi wimbi, wajae makanisani ili wapige pesa vizuri. Lengo lao ni wachungaji wasioweka, viongozi vipofu wasioweza kukemea uovu.
Isaya 56.
Hawawezi wakakemea uovu, hawawezi, kwa sababu wakikemea dhambi hawatapata sadaka, watapoteza waumini, kwa sababu wao wanahubiri mahubiri ya amani tu, wanawaambia watu wajenge tu, maana hawajui lolote,
Watapoteza waumini. Mtu wa Mungu.
hawajui lolote. Mtu wa Mungu.
Isaya 56. Isaya 56 mstari wa 2
Isaya 56 ndiyo.
linawaeleza hao wachungaji.
Hebu soma mtu wa Mungu.
Neno la Mungu linasema walinzi wake ni vipofu,
Walinzi ni vipofu
wote pia hawana maarifa,
wote, walinzi wote ni vipofu, tena hawana maarifa, hawana maarifa.
hawana maarifa, Wote ni mbwa walio bubu, walio bubu, hawawezi kulia,
Wote ni mbwa walio yani hawabweki, hawawezi kulia, Choyo sana, hawashibi kamwe.
sana hawashibi kamwe, Na hao ni wachungaji wasioweza.